Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, muda sio mrefu sana tumepokea taarifa ambayo tunaweza tukasema ni mbaya sana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ni taarifa ambayo inamhusisha mbunge wa jimbo la Kawe CHADEMA anaitwa Halima James Mdee kushikiliwa na jeshi la polisi Kinondoni kwa madai ya uchochezi baada ya kuhojiwa kwa takriban saa 2 na kisha kunyimwa dhamana. Mbunge huyu wa Kawe CHADEMA Halima Mdee mapema hii leo mchana alikuwa akiendelea kuhojiwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kinondoni RCO kwa kosa la uchochezi. Wakili wa mbunge huyo anaitwa Hakima Mwasipu amesema Mdee ameitwa polisi kwa kosa la uchochezi, ambapo amedai ni kutokana na kauli alizozitoa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Mikocheni Februari 21, 2018. Polisi wamemuita kwa kosa la uchochezi kutokana na kauli alizozitoa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Mikocheni mapema hiyo majuzi. Kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter mapema kabisa, Halima James Mdee aliweza kuambia umma kwamba nimepata wito wa kuitwa polisi Oysterbay kwa mahojiano. Mpaka sasa sababu ya wito ni nini? Ngoja tujongee. Nimepata wito wa kuitwa polisi Oysterbay kwa mahojiano, mpaka sasa sababu ya wito ni nini? Ngoja tujongee. Halima James Mdee alitweet kama ambavyo inaonekana hapo. Sasa baada ya Halima Mdee kutweet hivyo na pia kuripoti pale polisi na kushikiliwa, kama ilivyo ada, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa chama hicho anaitwa Tumaini Makene, mapema hii leo Jumamosi Februari 23, na ametoa taarifa ya chama ama tamko la chama kuhusu taarifa ya kushikiliwa kwa Halima Mdee na mwendelezo wa manyanyaso kwa wanachadema, na kusomea kama alivyotutumia. Baada ya jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kumhoji, kumshikilia na kumnyima dhamana mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA Halima Mdee, chama kimewaagiza wanasheria wake kuchukua hatua zaidi za kisheria haraka iwezekanavyo, ikiwamo kuandaa na kuwasilisha maombi ya habeas corpus Mahakama Kuu ifikapo Jumatatu Februari 25, 2019. Aidha, kupitia taarifa hii chama kinalaani na kukemea vikali kitendo hicho cha polisi ambacho ni ukiukwaji wa wazi wa haki za binadamu, ikiwa ni mwendelezo wa vitendo vya jeshi hilo maeneo mbalimbali nchi nzima kuwatendea wapenzi, wafuasi, wanachama na viongozi wa CHADEMA kinyume na taratibu za sheria za nchi. Chama kinachukulia tukio hili la leo kuwa ni kuendelea kuandamwa kwa wawakilishi wa CHADEMA wenye nafasi za kiserikali, wakiwamo wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani na wabunge wanapokuwa wakitekeleza majukumu yao, ilikiwamo lililotokea siku chache baada ya mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu kuhojiwa na kushikiliwa na polisi kwa kutimiza wajibu wake, huku jeshi hilo likiwa halijawahi kutoa taarifa yote ikiwa imewahi kuwaita, kuwahoji, kuwashikilia na kuwafikisha mahakamani viongozi wa CCM wakiwemo wabunge wa chama hicho wanaotoa kauli za kibaguzi, chuki na hata kumtishia maisha mwanasheria mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu. Mapema leo asubuhi, Mdee ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama na mbunge wa Kawe aliitikia wito kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi makosa ya jinai RCO mkoa wa kipolisi Kinondoni kufika kituo cha polisi Oysterbay kwa ajili ya mahojiano, ambapo amehojiwa kwa tuhuma za kutoa kauli za uchochezi kwenye moja ya mikutano yake ya hadhara aliyoifanya jimbo la Kawe, ikiwa ni mwendelezo wa ratiba ya ziara ya kuwatembelea, kuwasikiliza na kuwapatia mrejesho wapiga kura wake jimboni humo. Mbali ya kushikilia Mdee chini ya ulinzi, polisi wameshikilia simu zake mbili. Pia wamewaarifu wanasheria wake kuwa wataenda kufanya upekuzi nyumbani kwake wakati wowote kuanzia sasa. Chama kimeshangazwa na hatua hiyo ya kushikilia simu na kutaka kwenda kupekua nyumbani kwa mtuhumiwa anayetuhumiwa kufanya uchochezi kwenye mkutano wa hadhara, au ni mwendelezo ule ule au kama ilivyokuwa kwa mbunge Lissu kwenda kupimwa mkojo wakati anatumiwa kwa uchochezi. Pamoja na kuwaelekeza wanasheria kupitia mkurugenzi wa katiba na sheria ya chama kuwasilisha maombi hayo ya habeas corpus Kuiomba Mahakama Kuu itoe amri ya kuwaita na kuwahoji polisi kwa kumshikilia Mdee na kunyimwa dhamana. Chadema inavitaka vyombo vya dola hususan jeshi la polisi kuacha kutekeleza majukumu yake bila kuzingatia katiba na sheria za nchi. Haki ya kupata dhamana iko na kwa mujibu wa sheria zetu haitolewi kwa utashi wa mtu wala mamlaka yoyote. Tunalikumbusha jeshi hilo kuwa kuminya na kunyima uhuru wa mtu kwa kumweka ndani ni uonevu usiokubalika unaostahili kupingwa, kukemewa na kulaaniwa vikali na watu wote wapenda haki. Taarifa hii imetolewa leo kama nilivyokuwafahamisha awali kabisa na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Chadema. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Sasa wakati unaisikiliza hii taarifa ya Mdee na ukishaweka comment yako hapo, naomba nikukumbushe pia kwamba mapema hiyo jana chama hicho hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitoa tamko rasmi kuhusu kukamatwa na kushikiliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 jioni kwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu. Aliyetoa taarifa hii ama tamko hili ni naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar, anaitwa Salim Mwalimu. Kwa hivyo tujikumbushe pia tukio la Sugu kukamatwa na jinsi ambavyo Salim Mwalimu alinguruma.
Kinachoendelea Mbeya mjini kumsumbua Sugu pamoja na mengine ni wivu wa kwa nini Sugu anapendwa, kwa nini Sugu anakubalika na wapiga kura wake. Huu ni wivu tu, na wivu hauwezi kuisha kwa mtutu wa bunduki, hauwezi kuisha kwa kumfunga Sugu. Mapenzi ya watu wa Mbeya hayawezi kupotea kwa Sugu kukesha polisi na gerezani kila siku. Badala yake watazidi kumpenda, na wanampenda kwa sababu wana sababu za kumpenda Sugu na kutowapenda wengine wakiwemo wa Chama cha Mapinduzi. Na miongoni mwa sababu ni hizi: kila siku kuonewaonewa tu, kila siku kuvutwa miguu, kuvutwa shati. Leo Sugu amesema, na Afande Matei anazungumza kwamba eti ameonyesha kudharau kwamba vitambulisho viteketezwe. Sugu amesema. Wao walipaswa watuambie kauli ya Sugu kwamba kuna wamachinga wasiozidi 25,000 ni ya uongo. Yeye ni mbunge na amesema it's authority. Alisema mimi kama kiongozi hapa ninajua wamachinga hawazidi 25,000. Amezungumza with authority ambayo ni haki yake kama mbunge. Sasa wao wamepeleka vitambulisho 45,000. Wamachinga na wafanyabiashara wanaotakiwa 25,000. Vinavyobakia maana yake vitafanywa nini? Visambae holela mitaani. Nyaraka isiyotumika hufanywa nini? Jeshi la polisi bado lijiulize, nyaraka imeshamaliza matumizi yake au nyaraka kama ile inafanywa nini? Kuteketeza manake ni kuviweka pembeni, kuviondoa kwenye mzunguko visilete madhara. Ubaya wake ni nini? Kwamba mpaka leo jeshi la polisi linaona eti kauli ile ya Sugu ni ya dharau. Dharau gani? Nyaraka ya ziada hufanywa nini? Yeye alitaka aseme nini? Wako 25, mmeleta 45,000. Na hiyo peke yake ni uthibitisho kwamba mpango huu unaendeshwa kiholela. Kama wako 25,000 unapeleka 45,000 ili iweje? Where is the proper planning hapo? Efficient iko wapi juu ya huo mpango? Unataka uvune nini? Kama waliopo ni wachache kuliko idadi ya vitambulisho vilivyozalishwa. Where is the cost benefit analysis hapa? Hatuambii gharama zote ambazo taifa linaingizwa. Badala wao kumuona Sugu kama ni mtu anayetoa mawazo atakayowasaidia, wao wanaona ni wakati wa kumminya, kumnyima haki yake na kumzuia kutekeleza wajibu wake. Leo kuna malalamiko nchi nzima juu ya hili jambo. Hao wanadamu waliompinga wanajua pumzi yao ya kumpinga inatoka kwa huyo Mungu, lakini walimpinga. Lakini Uislamu umesimama leo. Kwenye imani ya Kikristo, Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja kueneza neno la Mungu, lakini watu walimpinga. Lakini Ukristo umesimama leo. Sasa hiyo ajabu ya binadamu kwa binadamu kupingana kwamba ni dhambi, ni nongwa, imetoka wapi? Tunajenga taifa gani? Sisi tunasema kama chama, mradi wa vitambulisho ni bomu linalosubiri kulipuka wakati wowote. Na jeshi la polisi wasifikiri ni Sugu, Wala wasifikiri ni Msigwa, wala wasifikiri ni Heche, wala wasifikiri ni Bulaya, wala wasifikiri ni Mdee kwamba ni la wabunge. Ni wahusika wenyewe. Malalamiko yamekuwa makubwa, watu wanakosa pa kupumulia. Ni bomu linalosubiri kulipuka hili. Tulisema hapa hapa kwenye eneo hili hili kuhusu vikokotoo. Tulilianzia bungeni, watu wakatucheka, wakatukebehi, lakini mwisho wake ilikuja kuonekana kwamba lilikuwa ni bomu kwa watumishi. Leo tunasema mradi huu wa vitambulisho ni bomu jengine. Lisipoangaliwa kwa ufasaha, likatekelezwa kwa hekima na busara badala ya mabavu, ni bomu linalosubiri kulipuka.
Tupe maoni yako kuhusiana na taarifa hii kupitia sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment na kubofya ile kengele ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.